President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Wananchi watukufu wa Meru na najua pia Waembu wako hapa. Hamjambo? Mugeni, Mugakaire, Bwana asifiwe. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa. My sister, thank you very much for inviting me to this event. Nimekuja hapa, Your Excellency, kwa sababu wakulima wa maziwa kule Embu wengi wao wanauza maziwa hapa Mount Kenya. Na sababu ambayo imefanya Mount Kenya iwe very popular kule Embu ni kwamba number one, their price is good. Number two, wanalipa ile siku wamesema watalipa. Wakisema ni tarehe 5, wanalipa tarehe 5. Na kwa hivyo mimi nimekuja kushangilia hii important institution ya Mount Kenya Milk, na niwaambie tumeshukuru sana kwa ile kazi tunafanya kule Embu. Your Excellency, allow me to tell you that for us the concerns ama zile shida tuko nazo kwa upande wa maziwa, number one, tungetaka hata kama tumefikisha 50 shillings kwa kilo, mimi nataka hapo ni mzuri. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tukifikisha hapo tuko sawa. The second thing ambayo hawa wakulima wanahitaji is affordable semen, affordable mbegu ambayo wataweza kuafford ya mkulima iweze kumfikia. Na najua nimesikia Mheshimiwa Linturi ambaye amekuwa tukifanya kazi na yeye karibu sana akisema kwamba analeta sexed semen, na sisi tungetaka tushikane county government na wao ndio tuhakikishe, tungetaka tushikane county government na wao ndio tuhakikishe hiyo sex semen imefikia mkulima kwa bei nafuu ambaye ataweza kuafford. Kwa hivyo mchukue kwa Excellency ni coolers. Tunahitaji a lot of coolers kwa sababu bila coolers the loss is very high. I know your government has great plans for us. Najua kama kule Embu we have been promised 25 coolers. We look forward to coolers as soon as possible ndio tuweze kureduce the losses that come with it. Finally is the issue of pasture. We need equipment so that we can be able to do formulation for our cows ndio maziwa ikuwe sawa. Your Excellency, let me thank you kwa sababu najua wakulima wengi wale wako hapa siku ya leo ni wakulima wa kahawa. Asanti, asanti, asanti sana kwa hiyo waiver umetupatia kahawa. Ni muracokia ngatho andu a Meru, mumefurahi? Hebu pigeni makofi jameni. Sasa hiyo tukate hiyo maloni yote, Your Excellency, we start afresh ndio tuweze kuinua kahawa hapa pande ya Meru, Tharaka Nithi na Embu, Kirinyaga kwenda hivyo, na itakuwa imetusaidia. Pia Your Excellency, ukiniona hapa mimi silali, nte mama arume silali kwa sababu Muguka imefungiwa kila mahali. Watu wangu wako na shida, na asanti watu wa Meru kwa kutushikilia kama watu wa Embu. Your Excellency, tafadhali kuja utushikilie tumalize hii story, kwa sababu hiyo ndio kitu ya bottom up. Kana tegua andu akwa Muguka na miraa ni ile bottom kabisa. Kwa hivyo tushikilie kama wakulima, na najua ukitushikilia tutakuwa sawa. Ya mwisho, watu wa Meru, mshikilie chama ya UDA. Mimi ndiye chairman, muingie kwa wingi kabisa. Tuko na uchaguzi in August, mwezi wa 8. Muingie mchaguane viongozi. Hata mama wenu Kawira governor sasa ako kwa chama ya Kazi ni Kazi. Kila mtu aingie, ni chama ya kila mtu, ndio tuendelee mbele. Ngai wa moya murathime na mwakinya Embu mukarugama kuu mugatukethia. God bless you, asanteni.
Asante sana